Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Utaambiwa soma, chukua ripoti yako, daftari lako, matendo yako, soma. Siku ya leo unajitosheleza kuwa ni shahidi wa nafsi yako mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Firauna alayhi laana ni kiongozi aliyekuwa jeuri, ni kiongozi aliyetawala watu kwa mabavu, ni kiongozi ambaye alikuwa na vitisho vya kila aina, ni kiongozi ambaye alikuwa anaweza kumuua anayemtaka na anambakisha anayemtaka, mpaka Mwenyezi Mungu akahakikisha ubaya huu akasema, innahu kana minal mufsidin. Firaun alikuwa katika watu waharibifu mno, na uharibifu Mwenyezi Mungu ameukataa. Wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, Allah anasema msifanye uharibifu katika ardhi baada ya Mwenyezi Mungu kuitengeza ardhi hii. Msifanye ulimwengu ndio uwanja wa zina, msifanye ulimwengu ndio uwanja wa riba, msifanye ulimwengu ndio sehemu ambayo mkubwa na mdhulumu mdogo, mwenye uwezo anampiga asiyekuwa na uwezo. Msifanye ulimwengu nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu kwa haki wa ajali musamma. Haya yote Mwenyezi Mungu ameumba kwa maksudi fulani. Kuna maana ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo kiongozi huyu alitawala kwa mabavu, alikuwa jeuri, alikuwa mharibifu katika ardhi. Mwenyezi Mungu anasema natlu alaika min nabai Musa wa Firauna bilhaq liqaumi ya'lamun liqaumi yu'minun inna firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifata minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mwenyezi Mungu ana uwezo. Usione mambo yamekulemea, mambo mazito upande wako, ukafikiri sapoti ya Mungu haipo, ukafikiri Mungu hayupo, ukafikiri Mungu hawezi, ukafikiri Mungu haoni. Mwenyezi Mungu anakwenda na mambo alivyoyapanga mwenyewe. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mnalotaka nyinyi halitokuwa mpaka Mungu atake. Mnachopenda nyinyi hakiwi mpaka Mungu apende. Sasa yeye ndio mwenye kuhukumu mambo katika ulimwengu wake. Anasema natlu alaika min nabai Musa wa Firauna bilhaq, tunakusimulieni habari za Musa na Firauna kwa ukweli kabisa, liqaumi yu'minuna, kwa ajili ya watu wenye kuamini. Maana kuna wengine watasikia kama tu habari ya magazeti, lakini wapo ambao habari hii itaingia, itakaa ndani ya nafsi zao na wataifanyia kazi na wataamini. Anasema inna firauna ala fil ardhi, Firauna alikuwa ni jeuri katika ulimwengu, katika ardhi. Wajala ahlaha shi'an, akawafanya watu wake ni makundi, akawabomoa, wakawa hawana umoja, wakawa hawana mapenzi, wakawa hawana huruma baina yao. Baada ya kuwagawanya, akaleta tofauti baina yao. Yastadhifu taifata minhum, anawatukuza kundi moja na kundi jingine anawadhalilisha. Firaun akafanya hili, akaonyesha kwamba wenye haki katika miji hii ni hawa, wenye uwezo, wenye kuongea, wenye kufanya kila kinachohitajika kufanyika hapa ni hawa, sio nyinyi. Firaun alifanya hilo. Baada ya hilo, yudhabihu abnaahum, na akawa anawachinja watoto wao wa kiume. Kuwagawanya haikumtosha Firauna, amewagawanya watu wake na akawa anawachinja. Anawachinja watoto wa kiume, anawabakisha watoto wa kike katika Bani Israila. Mungu anasema innahu kana minal mufsidin, huyu alikuwa muharibifu mno. Lakini Mungu anasema wanuridu, tukataka sisi wenye uwezo. Sasa mimi na wewe hatuna uwezo, mimi na wewe hatuna nguvu. Tukifa siku mbili tunaoza makaburini, uvundo mtupu, hatuna lolote tunaloliweza mimi na wewe. Nguvu anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mungu amekuazima, usizitumie kwa israfu hizo nguvu, ukawadhulumu wadogo, ukawaonea na kuwadhalilisha wadogo. Mwenyezi Mungu atakunyang'anya. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na badalna amthalahum tabdila. Mungu akitaka muda wote anaweza kukupokonya nguvu alizokupa, alizokuazima.
Kwa hivyo Firauni kilichompelekea afanye haya ni zile nguvu alizokuwa nazo, na aliwaambia watu wake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sioni kama nyinyi mna Mungu hapa zaidi yangu mimi, simuoni Mungu huyo, hakuna Mungu wa nchi hii zaidi yangu. Akamwambia Hamana, faauqid li ya Hamana ala twinin faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Kamwambia waziri mkuu Hamana, hebu nijengee mnara, la'alli attali'u ila ilahi Musa, nataka leo nipande nikamchungulie Mungu wa Musa, kwa sababu nadhani kwamba huyu ni muongo, lakini nataka leo nikamchungulie, pamoja na uongo wake, nataka leo nende. Wanada Firauna fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anhari tajri min tahti afala tubsirun am ana khairu min hadha alladhi huwa mahinu wala yakadu yubin. Alitakabari Firauna kwa uwezo aliokuwa nao, jeshi lake, pesa zake, mali zake, ukubwa wake. Akasema kuambia watu wake, alaysa li mulku misra, kwani mimi siye mfalme wa nchi hii? Kwani hamlijui hilo? Afala tubsiruna, hamuoni kwamba mimi ndio mfalme wa nchi hii? Mito hii, mto Nile na mingine yote ni ya kwangu, nimeimiliki mimi. Am ana khairu min hadha, kwani mimi si bora zaidi ya huyu Musa, mtu mnyonge dhalili huyu, hata kuongea waziwazi hawezi, mimi si bora zaidi yake huyu? Takabur, alijivisha kibri kwa uwezo Mungu aliomwazima, na ni sababu tu, huenda ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kuangamiza na kukuchoma zaidi huo uongozi wako. Basi Mwenyezi Mungu anasema wanuridu an namuna ala alladhina studhifu fil ardhi. Ukafika wakati sasa, labda wako haujafika, nyumbani kwako haujafika, mke wako amekukalia juu, labda muda haujafika. Inshallah muda ukifika, Mungu atabadilisha mambo. Labda kazini kwako mambo hayaendi sawa, kila siku zinapelekwa ripoti kwa bosi, unashtakiwa wewe tu, unakosa unakosa, unashtakiwa wewe, unaambiwa kapumzike nyumbani miezi miwili, kila siku wewe wewe wewe. Basi huenda muda haujafika, lakini muda ukifika, Mwenyezi Mungu ataka kila